Habari ndugu mtazamaji, leo tutaangalia faida za kusoma vitabu. Bila kupoteza muda tuangalie faida za kusoma vitabu ambazo unaweza ukazipata kwa kusoma vitabu. Bila kupoteza muda, faida ya kwanza ambayo unaweza ukaipata kwa kusoma vitabu, nasema kwamba kuwa na upeo mkubwa. Kuwa na upeo mkubwa. Unapokuwa unasoma vitabu, ndugu mtazamaji, unakuwa na upeo mkubwa zaidi. Lakini faida ya pili, inasaidia kuondoa stress. Inakusaidia kuondoa stress ambazo ulikuwa nazo. Unajua katika ulimwengu wa sasa hivi watu tunakuwa na stress sana. So unapokuwa unasoma vitabu inakusaidia kuondoa au kupunguza stress ambazo unakuwa nazo. Kwa hiyo faida ya kwanza tumesema kwamba faida za kusoma, faida za kusoma vitabu. Moja, kuwa na upeo mkubwa. Kuwa na upeo mkubwa au ufahamu mkubwa. Mbili, kupunguza au kuondoa stress. Kuondoa stress. Tatu, kusolve matatizo mbalimbali. Matatizo mbalimbali. Mbalimbali. Kumbuka kila tatizo lilishatokea. Kwa hiyo watu wameandika vitabu kuhusiana na matatizo mbalimbali. So unavyosoma na kuweza kusaidia kusolve matatizo. Faida ya nne, vitabu vinakusaidia kukuza kipaji chako. Kipaji chako. Unapokuwa unasoma kitabu, kwa sababu ufahamu unakuwa mkubwa, inaweza kukusaidia kukuza kipaji chako. Lakini faida ya nne ambayo unaweza ukaipata kwa kusoma vitabu ni kupata mbinu mbalimbali. Kupata mbinu mbalimbali. Kupata mbinu mbalimbali. Yes, mbinu unazipata katika usomaji wa vitabu. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya faida ambazo unaweza ukazipata kwa kusoma vitabu. Moja, tumesema kwamba kuwa na upeo mkubwa. Kuwa na upeo mkubwa. Mbili, tukasema kupunguza au kuondoa stress. Na tatu, tukasema kusoma vitabu kunakusaidia kusolve matatizo mbalimbali. Faida ya nne tukasema kwamba kukuza kipaji chako. Na faida ya tano tukasema kupata mbinu mbalimbali. I mean mbinu ambazo unaweza ukazipata zinazokusaidia katika masuala mbalimbali. Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapo, tutakutana kipindi kingine. Kumbuka kusubscribe katika channel yangu. Kwaheri.